Nimekuja hapa tuzungumze kuhusiana na swala la mdogo wetu aliyepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Mi sina wasiwasi juu ya Ituli kupotea. Nina wasiwasi juu ya ufunguo kupotea.
Kumbe Katex wewe ni mdogo wangu, kumbe una akili mbovu sana. Hivi unathamini ufunguo kuliko uhai wa mdogo wako? Pasipo mdogo wako kupatikana, ufunguo unaweza kuupata?
Mimi najua nitafanya nini, lakini nitahakikisha ufunguo mpaka niupate. Na kama hauna kingine cha kuzungumza cha maana, ondoka. Mimi na shughuli nyingi za kufanya. Unaweza kuondoka.
Washwe. Mbona hii dawa ulioniwekea inawasha hivi? Zezu, umenifanyaje?
Hapo ndo nafanya kazi.
Zezu.
Tulia.
Zezu. Huko sio kufanya kazi Zezu.
Nimejaribu kumshawishi kwa kila namna, lakini imeshindikana.
Sasa tunatumia mbinu gani? Maana muda unazidi kwenda.
Mimi hapa sijui. Maana mwenyewe hapa kichwa kimezizima.
Kwani kile kitabu kiko wapi?
Kitabu kipo huko kwenye mti wa kafara.
Unaweza ukanipeleka nikaenda kukiona?
Hata tukienda sisi wawili bila Itoli hamna kitu.
Ngoja kwanza. Nipe muda, mimi nitalifanyia kazi.
Unataka ufanye nini?
Mama, mama, mama. Moto unapungua, pungua. Moto, yani moto unaanza kupungua. We, at least. Alafu sasa unaweza kuona kwa mbali hivi? Unaweza kuona kwa mbali.
Sema kweli.
Zezu. Nimeona. Nakuona. Wewe si Zezu wewe. Mimi naona jamani, naona. Naona. 3 2.
Naona sufuria hili. Sufuria.
Zezu. Nini unafanya?
Tumeyakanyaga.
Wewe utajua mimi nataka kufanya nini. Nipatie tu muda.
Una mbinu?
Yeah, kuna mbinu nitaitumia.
Sawa.
Aya, sijali.
Mimi nikuache uende. Nitulie tulie hapa. Ka upepo kanipige pige kwanza, hata akili kichwa kitulie.
Usijali. Kuwa tu makini. Sawa.
Asante.
Haya, nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya, bye.
Asante.
Karibu sana. Natumai kuna jambo.
Bila shaka ujio huu sio bure mida kama hii. Mdogo wetu tunahisi amepotea na leo ni siku ya tatu mpaka sasa haonekani.
Mbona mapema sana kuhisi hivyo? Je, kama ameenda kwa mchumba wake?
Hapana, si rahisi kama unavyofikiria. Na sio mambo yake hayo.
Mimi nafikiri hilo jambo tulipe muda. Make naamini bado hajatoka kwenye hichi kijiji chetu. Hivyo nikutoe hofu.
Sawa. Ila niliona nje nitoe taarifa katika uongozi mapema. Basi nikuache. Ila ukipata taarifa yoyote kuhusiana na hili utanijulisha.
Tolili. Umerudi? Nimekutafuta sana.
Mlinitafuta wapi?
Kwanza hilo sio la muhimu. Kikubwa umerudi salama. Na hapa nipo najiandaa, nataka nitoke niende kisimani.
Kaka, nipo tayari kukupa funguo.
Vipi tena? Mbona haraka haraka tu hivi?
Kaka, nipe maneno yako nikupe maneno yangu.
Umetumwa nini? Niambie kwanza maneno yako na mimi ndo nikwambie ya kwangu.
Kaka, ina maana huniamini mimi?
Sio kwenye funguo. Kwanza nishakushtukia. Wewe umepotea tu hizi siku ngapi? Leo hii unarudi unataka kunipatia ufunguo.
Basi kama huniamini.
Nisikilize kwa umakini. Najua unamtafuta mdogo wako. Mimi najua alipo.
Kwani wewe ni nani? Na umetoka wapi? Na hizo taarifa umezipata wapi?
Punguza ngonjera. Kumpata ni rahisi na kumkosa ni rahisi. Kuna mambo mawili ya kufanya ili umpate. Jambo la kwanza, chukua hii dawa, kaichimbie mlangoni kwa Abduli. Hakikisha hakuna mtu yoyote anayekuona. Jambo la pili, hakikisha unamshawishi mdogo wako Itoyoyo ampe ufunguo Katex. Jambo hilo usimwambie mtu yoyote. Fanya ndani ya siku moja.